Wanatakiwa kutumia mitandao ya kijamii kwa umakini mkubwa, haswa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, ili kuepuka kuleta uchochezi na kujenga chuki baina ya wananchi katika jamii. Halima Kiondo anaripoti zaidi.
Wakati mfumo wa sayansi na teknolojia ukiendelea kukua kwa kasi nchini na mataifa mengine, imedhihirika kuwa baadhi ya watu wengi hutumia mitandao hiyo kinyume na inavyotakiwa kutumika. Katika enzi za zamani, mitandao hii ya kijamii ilikuwa haisikiki wala kutarajia ni lini itakuwepo, lakini kadri siku zinavyozidi kusonga na miaka kwenda kwa kasi, ndipo ikajitokeza na utandawazi ukachukua hatma kwa viwango vyake. Josephat Mkizungo ni wakili mwandamizi wa serikali kutoka ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Anabainisha mikakati ya kudhibiti matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii.
Hii ni hatua ya mwisho kabisa. Mtu ameshafanya kosa, sasa ndo sheria hizi zinadili naye. Sasa kama watu wa upande mwingine watakuwa wametengeneza utaratibu ambao utasababisha hawa watu sasa wasiweze kufanya haya makosa, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa mfano, hizi sheria haiwi ni sheria moja tu au sheria tu peke yake. Nizungumzie mfano mmoja. Nikizungumzia mfano wa internet cafes, mtu anaweza akaenda pale internet cafe akafanya uhalifu. Sheria hii haijasema kwamba internet cafe iweje, hapana. Inasema tu usifanye uhalifu wa aina fulani. Sasa upande wa pili inatakiwa kuwa kuna sheria nyingine ambao sasa TCRA wanatakiwa wakae chini watengeneze regulations ambazo naamini ziko njiani zinakuja, kwamba internet cafe inatakiwa ukija, kwa mfano, labda ni mfano tu, kwamba ukija pale utoe ID yako ili uweze kutumia pale, kuwe kuna CCTV kamera pale, alafu uweze kupewa access pale, uweze kuweza kutumia pale.
Mbali na hayo, anazungumzia baadhi ya wananchi watakaotumia vibaya mitandao hiyo kwa sheria mpya itakayoanza kutumika Septemba mwaka huu, huku akielezea wanaochafua wenzao kwa matusi na kuwaweka wakiwa pasi na kujistiri.
Watanzania tuna hulka ya kurukia mambo hata kama hatuna matumizi nayo. Unaona mtu ka forward kitu, basi na wewe una forward. Jiulize. Mimi nina hulka moja ya kujiuliza kwa watu. Najiweka kwenye upande wa yule ambaye anafanyiwa kile kitendo. Kila Mtanzania kabla hajafanya kitu ajiweke. Mfano, unaona picha ya mtu imepigwa, labda mtu yuko katika utupu, saa nyingine hatujui ilikopatikana, ukapewa ukaforwardiwa ile picha, alafu ukamwona yule mtu, wewe una forward, unamwambia mwenzako kwamba ona picha fulani yuko katika utupu. Jiulize wewe, ungekuwa wewe ndio yuko yule ambaye mwenye utupu, ungelichukuliaje lile swala?
Ulimwengu uliopo sasa unadhani ya kwamba idadi ya watu wengi haitaweza kukadiriwa au kudhibitiwa kwa uhalifu utakaofanyika na mamlaka ya mawasiliano TCRA na wadau wanaoshiriki katika sheria hiyo mpya. Josephat anatoa ufafanuzi kwa jamii kuhusiana na fikra hiyo.
Mimi kama wakili wa serikali, kazi yangu mimi ni ku prosecute, ni kuendesha kesi. Kwa hiyo mimi yoyote atakayekuwa amefanya kosa kwenye hili, bila kujali amefanya katika mazingira gani, ya uchaguzi au sio ya uchaguzi, kama ameenda kinyume na sheria hii, mimi kazi yangu itakuwa ni ile ile tu, kuendesha kesi.
Ifahamike kuwa mitandao ya kijamii haipo kwa lengo la kufanya uhalifu, bali ni kwa ajili ya mawasiliano, kutunza kumbukumbu na kutangaza biashara. Upo msemo usemao asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ni vyema wananchi kushirikiana na mamlaka husika ili kuwaripoti wanaoharibu mitandao hii kwa matumizi yasiyo na tija. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.